Mtazamaji wa Mnyasa Media anaungana hapa na GB 64 kwenda kuzungumzia Simba mnyama kupangwa na Al Masry, timu kutoka kule nchini Misri. Simba wana kumbukumbu ya kuondolewa mashindanoni na Al Masry 2-2 Benjamin Mkapa, wakati Simba ikiwa na Captain Emmanuel Okwi, lakini kule nchini Misri wakatoshana nguvu ya kuto kufungana. GB 64, umepokeaje kukutana na mpinzani Al Masry robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika?
Kwanza katika kitu ambacho nimefurahia kupangwa na Mwarabu.
Mwarabu.
Kupangwa na Mwarabu. Mwarabu alafu isitoshe msimu huu tunaanzia away, tunakuja kumalizia nyumbani. Mwarabu ni rahisi sana kumpika, kumchemsha katika chungu cha moto cha Benjamin Mkapa. Hakuna Mwarabu aliyepona kwa Benjamin Mkapa. Zaidi ya National Rally tu alikuja akatufunga 1-0. Lakini Waarabu wote waliokuja Benjamin Mkapa na Raja Casablanca. Lakini Waarabu wote waliokuja Benjamin Mkapa wote wamekufa kifo kibaya. Na vizuri yake mechi itachezwa saa 10 na kipindi hichi ni kipindi cha jua. Kwa mimi sina wasiwasi kabisa juu ya Al Masry. Al Masry ndio alitutoa katika mashindano msimu wa 17 18, lakini je, Simba ile ni sawa na Simba hii? Simba ile ndio kwanza ilikuwa inaanza uwekezaji, ni Simba kina Mavugo, kina Shiza Kichuya. Simba ndio ilikuwa inatengenezwa. Mchezaji mkubwa alikuwa Emmanuel Okwi peke yake. Kwa hiyo Simba ile na Simba hii tofauti. Ile Simba ilikuwa inatengenezwa, sasa hivi Simba ishapikika. Simba ile ilikuwa Simba ya 84 kwenye renki ya CAF. Simba hii ni Simba inashika nafasi ya 6 barani Afrika. Simba ile ilikuwa haijatengeneza standard sawa ya kucheza na timu yoyote barani Afrika. Ndio kwanza tulikuwa tunaanza kuijenga Simba na kuibrand ili iweze kucompete na vilabu vikubwa barani Afrika. Lakini Simba hii tayari ishatengeneza standard yenye uwezo wa kucheza na National Ahly kwa ushindani, yenye uwezo wa kucheza na Mamelodi, yenye uwezo wa kucheza na Esperance de Tunis, yenye uwezo wa kucheza na Wydad Casablanca kwa kumfunga Wydad hapa Taifa 2-0 na kwenda nyumbani kwake kutufunga 1-0 tena kwa tabu. Simba hii ina uwezo wa kutoa sare na National nyumbani kwake. Sasa kama National tumepata sare nyumbani kwake, huyu Al Masry nani? Na huyu Al Masry vile vile bahati iliyomkuta hapa, mvua ilinyesha, mechi iliharibika, tukatoa nao sare, umeme ulikatika.
Umeme ulikatika.
Tukawa tunacheza kwa vipindi, tunapumzika, taa zinazima zinawaka, ndo akapata sare ya 2-2. Lakini tukaenda nyumbani kwake tukatoa sare ya 0-0. Kwa hiyo uwezo wa kupata matokeo nyumbani kwao tunao.
Nao.
Na Simba hii ni Simba ambayo ina uwezo wa kucheza mechi za away ikiwa na benchi la ufundi bora. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na nini na kukutana na Al Masry. Ila yeye Al Masry ndo ana wasiwasi wa kukutana na Simba. Kwa sababu hata mitandao ya kijamii Egypt sawa wanabainisha kwamba wameonewa, kwa nini wapangwe na Simba? Hakuna timu yoyote ambayo inaamua kukutana na Simba.
Wewe wanalaumu.
Wanalaumu kwa nini apangwe na Simba. Kwa hiyo sisi wana Simba, sisi kwetu ni furaha.
Bana GB 64 mnakwenda kucheza na Mwarabu, huyo atakuwa wanne katika mashindano haya ya kombe la shirikisho barani Afrika. Binafsi niliwahi kutembelea mara baada ya draw kwenye official page ya Al Masry, nikasoma baadhi ya komenti, maoni ya mashabiki wa Al Masry, wakasema Simba timu ngumu sana, Al Masry tujipange. Hii inamaanisha nini?
Hii inamaanisha kwanza wao wanaijua, kwa sababu Simba kwanza ashaweka historia kubwa sana ndani ya Misri. Katika ardhi ambayo Simba anaweka nini? Ameweka mizizi yake. Amejikita mizizi ya ukubwa ni ndani ya Egypt. Simba ukubwa ameanza kuutafutia Egypt. Ukubwa wa Simba kwenye renki za CAF ameupatia Egypt. Umaarufu wa Simba barani Afrika ameupatia Egypt. Simba msimu wa kwanza kabisa tunaingia makundi, mtindo wa makundi unaanza kwa mara ya kwanza, tunaingia makundi. Tulimtoa Zamalek ya Misri ambaye ni timu namba 2 kwa ukubwa barani Afrika, nani katika ardhi ya Egypt. Kwa sababu wa kwanza ni National, wa pili ni nani? Ni Zamalek. Kipindi kile Zamalek iko nini? Inashika ndio bingwa wa kihistoria barani Afrika, alikuwa na makombe 5. Anatoka kucheza fainali ya klabu bingwa wa dunia akitoka kucheza na Juventus. Juventus ambayo ni ya moto. Juventus hiyo ilikuwa na Buffon golini. Umeelewa? Ilikuwa na kina Cannavaro, ilikuwa na kina Emmanuel Petit, ilikuwa na watu chungu mzima, kina Zinedine Zidane katikati, kina Gattuso, wote walikuwepo ndani ya nini? Ndani ya hiyo nini? Juventus. Lakini Simba, Juventus inamfunga 2-1 Zamalek. Zamalek anashika nafasi ya pili duniani. Sawa bwana, anavaa medali.
Anarudi anakutana na Simba kwenye mashindano ya nini? Mashindano ya klabu bingwa. Simba anamtoa Zamalek kwa penalti, kwa mikwaju ya penalti.
Mmoja penalti.
Hapa tuliwafunga 1-0, goli anafunga Emmanuel Gabriel Batistuta. Simba hiyo sawa, golini huko Kaseja. Umeelewa bwana eh? Golini huko Kaseja kuna Amili Mafuta upande wa kushoto, kuna Christopher Alex, kuna Victor Costa, kuna Pawasa, Boniface Pawasa, kuna Emmanuel Gabriel mbele, kuna Ulimboka Mwakingwe, kuna hivyo kuna Mapunda Ganicha upande wa kushoto. Kwa Simba ilikuwa ya moto kweli kweli.
Ilikuwa moto kweli kweli.
Umeelewa? Yaani ni wadogo wadogo lakini wana baraka kubwa.
Wakaifanyia ubaya ubwela.
Umeelewa? Tukaifanyia ubaya ubwela hapa hapa, tukawapiga goli 1-0 hapa. Goli anafunga Emmanuel Gabriel. Umeelewa bwana eh? Kona anapiga nani? Anapiga Mapunda. Tukaenda kwao akatufunga 1-0. Tukaenda kwenye mikwaju ya penalti, Kaseja akadaka penalti mbili. Hiyo Zamalek hiyo ina Abu Treka namba 10 ambaye mpaka sasa hivi barani Afrika hakuna aliyeifikia kwa magoli wala kwa assist nyingi barani Afrika.
Haipo.
Umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja Simba wanamtoa Zamalek, tunaingia zetu nini? Makundi. Tunaingia makundi, tunaenda tunamaliza na point 7, tunatolewa kwa tofauti ya goli 1. Kwa hiyo Simba yani ndani ya ardhi ya Egypt. Ismailia vile vile tulikutana naye, wakatutoa kizurumisha hapa, alikuja tukawafunga 1-0, wakaenda kule wakatufunga 2-1.
2-1.
Tena kwa utata, walipoa penalti ndio akatutoa. Simba kule kwa uzalili alifungwa na National goli 5-0, lakini hakuna timu ya Egypt iliyoifunga Simba zaidi ya goli 3 pale nyumbani kwake. Umeelewa? Na Simba ndio miongoni mwa timu imeingia kwenye kitabu cha nini cha CAF. Simba ndio timu pekee iliyopata sare kwa East Africa, kwenda kupata sare ndani ya Cairo Misri. Simba anaenda kupata sare ya goli 1-1, tena anatangulia Simba.
Si mchezo. Simba alala anachomoa.
Al Ahly anachomoa, anatafuta sare yeye. Umeelewa bwana? Kwa hiyo Simba haina wasiwasi, mimi sina wasiwasi kabisa na Simba ndani ya ardhi za Egypt. Ndio maana hata wao wanaihofia Simba na wanaiogopa Simba kwa ukubwa wake.
Wakati draw inafanyika bwana GB 64, wengi walitegemea Simba angepangwa na Stellenbosch kutoka Afrika Kusini, lakini amedondokea kwa Al Masry. Upande wenu wa pili wameshangilia sana kuashiria pengine Simba shughuli imeishia kwa Al Masry.
Unajua wao wanajichukulia wao walivyo ndio sisi tulivyo. Sisi tuko tofauti na wao. Yaani wasitake tufanane. Kwani draw imepangwa, Yanga amecheba amepangwa na nani?
Hayupo.
Yes, hayumo. Sasa kama haumo unaingilia ya mambo yanakuhusu nini? Wewe haumo, kaa pembeni. Hii shughuli waachie wenye shughuli zao. Hii shughuli ya watu wazima ya wakubwa.
Ya wakubwa.
Hakuna timu yoyote barani Afrika. Kwanza sisi tushatengeneza standard ya kucheza na klabu yoyote barani Afrika. Tushatengeneza standard ya kucheza na timu namba 1 national kwa upinzani. Tushatengeneza standard ya kucheza na Wydad. Tumecheza nao mechi 4, Wydad katufunga 2 kwake goli 1-1, sisi tumemfunga mechi 2 goli 1-0, goli 2-0. Sasa wewe kama umecheza na timu namba 1 namba 2 hivi nani tena anaweza akakusumbua? Mwarabu gani? Hao wote Waarabu hao. Ukanda wa unafu hauna hamu ya kukutana na Simba, timu za ukanda wa unafu. Tushatengeneza standard ya kucheza na timu zao, hakuna timu yoyote itakayotusumbua. El Hilal hivi, El Hilal Tripoli na wale Al Masry nani wazuri? El Hilal Tripoli kuna mchezaji wa bilioni 4, kuna Mabruk. Lakini tumewatoa, tumewafunga 3-1.
3-1 Benjamin Mkapa.
Umeelewa bwana? Klabu Constantine ya Tunisia kachezea chuma 2-0 hapa. Wewe unafikiri sisi tuna masiara, sisi hatuna mzaa ise.
Kwa hiyo GB 64 nataka kuniambia kwamba nusu finali Simba na Zamalek
Simba sisi tunafikiria nusu finali atakati ya Zamalek na Lesbo na Stellenbosch.
na Stellenbosch.
Nani atakayekutana naye? Mimi sifikiri hii robo finali. Msimu huu hatuna cha kupoteza. Na Mpanzu na Ladack Chasambi. Ladack Chasambi mpya aliyepikwa akapikika, aliyehaswa, aliyekanywa akakanyika. Umeelewa bwana?
Mlimkanya amerudi kwenye ubora wake.
Amerudi kwenye ubora wake. Sasa wewe mimi ni nani?
Nani?
Na Kibudenga tayari amesharudi uwanjani. Na Fabrice Ngoma namba 8 bora.
Hizo Kagoma.
Kwanza Simba ina wachezaji wenye experience kubwa ya kucheza mashindano makubwa kuliko Al Masry. Al Masry inashika nafasi ya 4 kwenye ligi yao. Sisi
Na mnaongoza ligi.
tunaongoza ligi.
Mna kiporo.
Tuna kipolo. Mimi nahesabu tunaongoza ligi point 3.
Mnaongoza ligi.
Jumatatu tunaongoza ligi, tunarudi kwenye kiti chetu.
Kwenye kitendo.
Kwa hiyo Al Masry na sisi tofauti, wao wanashika nafasi ya 4, sisi tunaongoza ligi.
Kwa hiyo bila shaka Simba tunaenda kuiona inacheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Yaani msimu huu lazima tucheze finali kwa sababu Zamalek mwenyewe anaombea yule ndugu yake amtoe Simba, asikutane na Simba. Akikutana na Simba ni balaa zito.
Lazima hapo.
Lazima afe kwa sababu ufalme wa Zamalek umepotea kwenye mikono ya Simba 2003.
Kwa hiyo hakuna jipya kwa Zamalek.
Hakuna jipya kwa Zamalek. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi, mimi nafikiria nusu finali. Sifikiri robo. Robo mimi lazima niende msimu huu.
Lazima uende robo finali.
Lazima tuende msimu huu.
Kwa hiyo unaenda robo finali, unaenda nusu finali, unacheza finali.
Ngoma finali na tunaenda tunalibeba kombe lenyewe.
Umebeba kombe.
Na ndio maana bosi wetu wa zamani Azim Dewji
Kutembea na timu.
ameamua kutembea na timu ili arudishe lile kombe alolipoteza, kwa sababu yeye ndo alikuwa nini, alikuwa mfadhili mkuu na yeye ndo lilipotelea mikononi mwake, kwa sababu kombe lilikuja mpaka hapo.
Alilipoteza.
Kwa hiyo ana hasira, anataka yani ashuhudie umauti wake, ushuhudie lile kombe kabla umauti wake, lile kombe lile Simba ameshalichukua ili alipe kisasi, anataka alipe kisasi juu ya ile kombe, na ndio maana anatembea na timu.
Nimekuja amina.
Usimwone mjinga yule mzee, na mheshimu sana yule mzee, katupeleka finali.